Kama ilivyokuwa watani kwa mashabiki, hata si wachezaji pia watani, kwa hiyo haina tatizo.
Labda yote kwa yote sasa unaongeaje sasa baada ya kutetea tena ubingwa wenu?
Tunajipanga kwa ajili ya kuchukua tena.
Kwa hiyo ni kama unapeleka kilio sehemu ya upande wa pili.
Kuchukua tena si ni kaida yetu, kwa hiyo tunachukua tena mwakani tena kama kawaida.
Ngao ya hisani, nyinyi ni mabingwa watetezi, pengine mnakutana nao tena Yanga katika ngao ya hisani ama ngao ya jamii, neno lolote?
Tutakapokutana nao popote, sababu dabi ni dabi, kwa hiyo tutajiandaa kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo itakapotokea inshallah tutapambana.
Mohamed Hussein, umekuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu, labda asili ya mafanikio imekuwa ni nini haswa katika kiwango chako?
Kikubwa ni mazoezi. Yeah, mazoezi, kujitunza na kumwomba Mungu.
Katika nafasi yako kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Gadiel Michael ameonekana kama sio sahihi vile. Ehe, labda hii kwa nafasi ya ushindani klabu ya Simba imekuwa ni mkubwa sana.
Kila mchezaji ni bora, hata huyo ambaye umemzungumzia ni bora sana, lakini mule mwisho ni wachezaji 11, hatuwezi kucheza wote, unajua. Kwa hiyo kila mchezaji ni bora na ndio maana tumepata ubingwa, kwa sababu kila mchezaji pia kapata nafasi, kacheza, kachangia pia, sisi tumepata ubingwa na mpaka hapa tupofikia.
Jina langu naitwa Mr. Kamshangi.
Kwa nini umetengeneza kinyago hiki?
Hiki nimekitengeneza kwa sababu ya kuwakera watu wangu ambao wakina Mzee Mpili wanaongeongea maneno ambayo sio, wanaojitamba, na mimi naonyesha kwamba sasa si wanaume, ubingwa tushachukua na vile vile kombe tunalo, na hivi leo tupo uwanja wa Ndege hapa. Kwa hiyo tunapokea mashabiki wetu kwa shangwe na vile vile sote tukijumuika kwa pamoja.
They receive us every time like this, like we are all happy. So we'll do our best to make them smile every day.
Jana ulivua nguo pale uwanjani, ilikuwa inaashiria nini kwa katika ushindi ule?
It's normal. It's normal. You want me to take it? I have another one here. You want to see? Ah, there.